Hali gani mtazamaji wa Nyavuni TV? Ni siku nyingine poa, siku ambayo imetulia kinoma noma. Tuko na shabiki kindakindaki, shabiki maarufu mwenye mbwembwe zake, naye si mwingine bali ni mzee wa saluti. Bwana, inakuwaje ndugu yangu?
Safi kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Karibuni sana.
Tunashukuru bwana, kwanza tupe saluti kwanza bwana, fungua kwa saluti bwana, watazamaji wa Nyavuni TV.
Haya, lazima Nyavuni TV, habari za uhakika unapata umu. Sawa sawa.
Bwana mzee wa saluti, kwanza ndugu yangu, kuna habari ambazo zinaendelea sasa hivi za kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea pale Simba, hususan kwa mambo ya usajili na wachezaji ambao wanaachwa pale Simba, lakini kubwa zaidi ambalo limetuleta hapa, ambalo limeweza kutufikisha hapa ni kuhusiana na kiungo wenu ama fundi nyota wa mpira Clatous Chota Chama kuhusishwa kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwanza habari hizi zina ukweli gani?
Kwanza binafsi taarifa za tetesi huwa ni taarifa ambazo huwa siziamini asilimia kubwa, japo katika tetesi hizo hizo inaweza ikatokea kweli, ila asilimia kubwa mimi binafsi taarifa ikishaitwa tu tetesi na kuwa huwa si, yani sidili nayo sana, lakini jambo hilo nimelisikia na ndo asilimia kubwa tuseme kama ndo homa ya jiji, yani asilimia kubwa ukipita kwenye vyombo vya habari nini unaliona hilo. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, most valuable player, fantastic player, kwangu mimi ndio mchezaji wangu bora wa muda wote tangu naanza kufuatilia mpira wa hapa Bongo. Mchezaji wangu bora wa muda wote kwa dunia nzima ni Lionel Andres Messi Cuccittini La Pulga. Mchezaji wangu bora wa muda wote kwa hapa Tanzania ni Clatous Chota Chama kwa wanaocheza namba za ndani. Kwa goalkeeper Juma Kaseja Juma Koka 1 haipotei. Kwa nini nimeanza hivyo? Naheshimu mchango ambao aliyouonyesha. Clatous Chota Chama yupo kwenye zile rank za goal time of all time goal scorer, yani watu ambao waliofunga magoli kwa muda wote katika CAF Champions League. Huyo mtu wa hivyo hadi robo finali mwendelezo. Lakini kwa umoja na Clatous Chama akiwa ni mmojawapo aliochagiza tukafanikiwa kufikisha timu hatua ya makundi hadi robo finali. Katika vitu ambavyo nakumbuka, goli la Chama ilikuwa siku ya Nkana Red Devils la Kisigino.
Kwa maana hiyo akiondoka
Hilo ni goli ambalo lilileta historia ya Simba kuingia kwenye makundi, na walipocheza kwenye makundi game tena ya mwisho AS Vita Club 2018, AS Vita Club ya moto, namba 1 Nixon Lukongu, 2 Juma Shaban, 3 Ngonda Fredi Muzinga, 4 Makwete Kupe, 5 Yani Kibanga la Litombo, 6 Nelson Munganga, 7 Tuisila Kisinda, 8 Michael Wang, 9 Kazadu Kasengu, 10 Fabrice Luamba Ngoma, 11 Makusu Mundele. Hiyo AS Vita ya moto nakwambia. Lakini Clatous Chota Chama, Mohamed Hussein kafunga, Makusu Mundele kafunga 1-1, Chama dakika za jioni anatupeleka robo finali. Kwa hiyo hiyo ni mchango tosha wa mimi kusema kwamba huyu ni mchezaji mzuri, na mpira kama baskeli, mtu anapokuwa uwanjani anaonyesha. Kwa hiyo hiyo naheshimu, lakini tukumbuke kabisa mchezaji ni kama mfanyakazi. Leo hii Nyavuni TV, leo unaweza ukawa hapa ukapata mkataba kwenye media nyingine au kwenye mainstream nyingine, ukawa haupo kutokana na nini? Na mkataba wako. Kwa hiyo mchezaji na mfanyabiashara na mfanyakazi ni wote wana sampuli sawa, yaani yawezekana leo akawepo huku, kesho akawepo kule. Hayo ni mambo ambayo mimi natarajia katika kila mchezaji. Wanasema Waswahili, ashakum si matusi, mchezaji ni kama malaya, leo bwana huyu, kesho bwana yule. Nimesema kama, usinikoti vibaya, kama umesoma Kiswahili vizuri, kuna tashhis, takriri, Tafsida, tashbiha na tashihisi. Hii ni tashbiha, kukifananisha kitu mithili ya mfano. Aishi Manula aliruka kama nyani, si nyani, ila mithili ya mfano wa ambapo huwa inapotokea. Kwa hiyo naheshimu sana mchango wake, na mkataba umeisha kulingana na msemaji alivyotuambia. Kama mkataba umeisha, ni viongozi kukaa naye mezani kama ina uwezekano, lakini kama hamna uwezekano kutokana na maslahi, kutokana na kuchoshwa na kukaa sehemu, na maana ukikaa sehemu muda mrefu unaweza kawa umechoshwa, basi yawezekana akaenda timu nyingine. Hayo ni mambo ya kawaida sana, na mimi bila shaka namtakia kila laheri. Kama hatofanikiwa hapa, basi anaweza akafanikiwa sehemu nyingine. Kwa hiyo hilo mimi nalichukulia kawaida kabisa kama mwanasoka. Yes.
Kwa maana hiyo akiondoka kila upande wa pili inamaanisha Dar es Salaam Young Africans inajulikana kwamba ni mahasimu wenu, ni mahasimu wakubwa wa Simba Sport Club. Endapo atajiunga Chama na Dar es Salaam Young Africans, wewe kama mshabiki wa Clatous Chota Chama ambaye unamkubali kama ulivyosema kwamba ndo mchezaji wako wa muda wote, kwa kweli haitokuuma unafikiri?
Mchezaji anaenda kule ili apate mafanikio, anaenda timu nyingine kama ofa itamguide kwamba hii ofa nimeipenda, ili apate nini? Mafanikio. Unamchukiaje mtu ambaye anaenda kutafuta changamoto nyingine, anaenda kutafuta mafanikio? Kwa sababu yule mguu wake ndio biashara yake, ndio kula kwake, ndio anaendesha familia. Kwa hiyo akiona kama kuna maslahi, of course anastahili kwenda sehemu nyingine, ila kwangu mimi binafsi
Lakini hapo hapo tukisamia hapo hapo, furaha ya mshabiki ni kuona timu yake ikiwa inafanya vizuri, na kama inavyofahamika kwamba timu haiwezi kufanya vizuri bila kuwepo na wachezaji wazuri. Tukizungumzia quality player huwezi kumwacha Clatous Chota Chama kutaja jina lake. Huoni kwamba viongozi watakuwa wanafanya uzembe kumwachia Clatous Chota Chama ikiwa kama free agent kujiunga na masimu wao?
sioni kama itakuwa ni uzembe kwa sababu ya kitu kimoja. Nimeanza kuzungumza, Chama ndio mchezaji wangu bora wa muda wote, lakini ilipofikia sasa, kwa mimi natamani viongozi waachane nalo hilo, yani asiendelee. Na sababu kubwa hizi, sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, Chama na Simba imekuwa kama sinema, na sinema hili huwa linatokea pale inapofikia wakati wa usajili. Sasa inaonekana mchezaji anakuwa ni mkubwa kuliko taasisi. Ni vema viongozi wakapiga chapuo, wakaingia sokoni kumtafuta mbadala wake ambaye anayekuwa ni zaidi ya Chama. Ina maana Chama ni binadamu, akivunjika mguu ndo na Simba inastahili ivunjike. Chama ni binadamu, akifa ina maana Simba ndo imekufa? Hapana. Kwa hiyo ni lazima maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo hapa inatakiwa tujifunze kwa hivi vilabu vyetu, mchezaji asiwe mkubwa kuliko taasisi. Mchezaji akionyesha mapenzi fulani aendeleze gurudumu, ila inapofikia mchezaji akiamua mwenyewe bana, mimi naona hapa basi, tumtakie kila laheri huko aenda, ila tu maadamu asije akafanya yale mambo ya kishamba yale ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, alafu anaanza kutukana, anakudhihaki sehemu ambayo aliyotoka. Kwa mfano kama Nelson Okwa, kama unakumbuka, atoka huko baada ya mkataba wake kuterminatiwa, akaanza kuongea maneno ambayo si ya msingi. Kwa hiyo washabiki nao wamegawanyika. Kuna mshabiki anakutakia kila laheri huko uendako, ila unapomvuruga kwenye timu yako hawezi akakufanya nini, akakuacha. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa swala la Chama binafsi mimi kama ningekuwa na uwezo wa kushauri uongozi, wala hata wasipate kabisa hata akili ya kusema tukae naye mezani, hapana. Tutakiane kila la heri, mkataba si umeisha, tutafute mbadala mwingine, kwa sababu unajua, kwa sababu kitu kimoja hii hapa itatokea hata kwa wachezaji wengine, watakuwa wanaona mbona huyu anafanya kila siku wakati wa usajili anasumbua nini nini. Wengine unafikiri wanatengeneza picha gani? Kwa hiyo picha hapo ambayo inatengenezwa kwamba inaonekana mmoja anakuwa favored kuliko wengine.
Kwa hiyo ili tuweke balance na standard ya kila mchezaji, napasa wachezaji wote wawe kwenye level moja. Kwa